Allahumma salli wa barik ala Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ikhwani fillah, usi nafsi wa iyyakum bitaqwa Allahi tabaraka wa taala faqad faza almuttaqun. Watukufu waja wa Allah, ninakuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyotuhimiza Allah katika Qur'ani akisema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun, enyi mlioamini mcheni Allah uhakika wa kumcha, wala msife isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili. Ndugu zangu katika imani, hotuba yetu iko katika mwendelezo wa kutazama sifa za elimu, sifa za elimu inayomwezesha mwanadamu Muislamu kuchukua nafasi ya ukhalifa katika hii ardhi, na tulichagua sifa 8 katika kuzifafanua, na hotuba iliyopita tulikuwa katika sifa namba 5, na leo kwa idhini ya Allah twende katika sifa namba 6. Mfumo wa elimu sahihi itakayomwezesha mwanadamu aweze kuwa khalifa wa Allah subhanahu wa ta'ala katika ardhi, ambalo ndilo lengo kubwa la kusoma, ni kwamba elimu sahihi haina budi kuupa uchamungu kipaumbele. Taqwa Allah. Elimu haina budi kuupa uchamungu kipaumbele. Na hapa tunakusudia kwamba mihtasari yote, vitabu vyote vya kiada na ziada na nyaraka zote muhimu za kitaaluma hazina budi kuandaliwa kwa kuzingatia misingi ya kumfanya msomi awe mcha Mungu badala ya kuwa mcha vitu. Kwa mujibu wa Qur'an, inatarajiwa kadiri mtu atakavyokuwa anapanda ngazi kitaaluma ndivyo aonekane kuwa mcha Mungu zaidi katika jamii. Allah subhanahu wa ta'ala anatufahamisha baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, innama yakhsha Allah min ibadihi alulama, hakika wanaotarajiwa kuwa na hofu zaidi juu ya Allah subhanahu wa ta'ala ni wasomi, ni wataalamu, ni wabobezi katika taaluma, ni wanachuoni. Na hapa wafasiri wengi panapotajwa neno ulama huwa tunarudi kwenye mambo ya fiqhi, kwenye mambo ya tarehe, kwenye mambo ya tauhidi, katika mifumo ya elimu ya mwongozo. Lakini kwa mujibu wa aya zilizotangulia kabla ya kuja sehemu hii, innama yakhsha Allah min ibadihi ulama, pametajwa fani mbalimbali ambazo kwa sehemu kubwa zinahusu elimu ya mazingira. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika sura 34 kuanzia aya 27, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, alam tara anna Allaha anzala minas samai ma'an fa akhrajna bihi thamaratin mukhtalifan alwanuha wa minal jibali judadun bidun wa humurun mukhtalifun alwanuha wa gharabibu sud wa minan nasi wad-dawab wal an'am mukhtalifun alwanuhu kadhalik innama yakhsha Allaha min ibadihi al-ulama inna Allaha azizun ghafur.
Alam tara, je, hamkuona? Haukuona? Anna Allaha anzala minas samai maa, kwamba Mwenyezi Mungu ameteremsha maji kutoka mawinguni. Fa akhrajna bihi thamaratin mukhtalifan alwanuha, na kupitia maji hayo tukaotesha aina mbalimbali za matunda. Wa minal jibal, na katika baadhi ya milima, miongoni mwa milima judadun bidun, kuna mistari myeupe. Wa humurun, na mistari miekundu. Mukhtalifun alwanuha, yenye kutofautiana rangi mbalimbali. Wa gharabibu sud, na mistari mingine ni myeusi sana katika milima. Wa minan nas, na katika watu. Wadawabi wal an'am, na wanyama wenye kutambaa na wanyama wengine. Mukhtalifun alwanu kadhalik, nayo pia inatofautiana kwa rangi zake mbalimbali. Kisha Allah akasema innama yakhsha Allah, wanaoweza kumhofu Allah zaidi min ibadihi, katika waja wake, alulama, ni watu waliozama katika taaluma, ni watu waliozama katika elimu, ni wanachuoni. Tafsiri ya ulama haiishii tu katika mtu aliyezama kwenye mambo ya fiqh, sira na mengineyo katika elimu ya mwongozo, bali yaliyotajwa hapa sehemu kubwa unayakuta kwenye elimu ya mazingira. Anapozungumza Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hizi mbili ambazo tumezipitia, linatajwa vitu kama elimu ya anga, inatajwa elimu ya miamba, milima pamoja na madini yake, geology kwa maana ya masala ya miamba, lakini imetajwa animal science, elimu ya wanyama, sayansi ya wanyama, lakini ikatajwa elimu ya kuwajua wanadamu, psychology na sociology. Hivi ni vitu vinavyohusu elimu inayohusu wanadamu. Lakini pia kuna elimu ya matunda. Yote haya kadiri mtu anavyozama katika fani hizi ndivyo inavyotarajiwa amuone Mwenyezi Mungu na utukufu wake. Kumuona Allah hatumaanishi kwa taswira, bali kuona ule utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angalia Qur'an inatufahamisha baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna an-nutfata 'alaqatan fakhalaqna al-'alaqata mudghah فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. Hapa Allah anazungumza namna mwanadamu alivyoumbwa. Ameumbwa kutokana na udongo kwa asili ya mwanzo, kisha akaumbwa kutokana na tone la manii, na tone hili likawa linabadilika kila baada ya siku kadhaa kwenda katika pande la damu, na kutoka katika pande la damu ikatokea kuwa ni pande la nyama, na ikawekwa mifupa, kisha ikavikwa ngozi. Allah akamtokezesha kiumbe mwingine asiyetarajiwa kutokana na ile asili ya tone la manii. Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu alikuwa ni miongoni mwa waandishi wa aya hizi. Alipofika thumma ansha'nahu khalqan akhar, kisha tukamfanya ni kiumbe mwingine kabisa, akasema fatabarakallahu ahsanul khaliqin, kwa hakika ametukuka Mwenyezi Mungu mbora wa waumbaji.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia hilo ndilo lilikuwa nikusomee uandike. Hilo fatabarakallahu ahsanul khaliqin ndilo linalofuata katika sehemu ya hiyo aya. Sasa katika hali ya kawaida Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuuliza, wa fi anfusikum afala tubsirun. Na katika dalili za kuthibitisha kuwepo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni pamoja na nafsi zenu nyinyi. Afala tubsirun, je, hamuoni? Ninachotaka kusisitiza hapa, mtu atakayezama akasoma aya hizi akazama katika kumsoma binadamu katika fani zinazomhusu binadamu, tunategemea atoke na conclusion, atoke na hitimisho akisema fatabarakallah ahsanul khaliqin. Kwa hiyo huyu atakuwa ni alim, ni msomi, ni mwanachuoni katika kuzama kwenye fani ya kuwasoma mwanadamu. Mchukulie mtu kama daktari, ameanza katika ngazi za kawaida, anasoma biology katika ngazi ya kawaida, anakwenda mpaka anafikia katika level ya kuchukua digrii yake ya udaktari. Anamsoma binadamu kwa nadharia na matendo, anamchambua binadamu kuanzia kichwani mpaka kwenye kidole cha mguu. Tunategemea kadiri anavyozama, anavyokwenda kuwa daktari bobezi kwenye fani yake, atokee kuwa ni mcha Mungu zaidi kuliko watu ambao hawajaingia katika fani hizo. Na mtu ambaye atakwenda kuwasoma wanyama aone utukufu wa Allah. Sasa bahati mbaya mtu anapokosa kuipeleka akili katika utukufu wa Mwenyezi Mungu, anatafuta maneno ya kujiliwaza. Anapogundua kwamba Mwenyezi Mungu, anapogundua kwamba jambo hili liko nje ya uwezo wa binadamu, anaweza kutafuta maneno akatumia. Kwa mfano, nature is so kind, yani yale mazingira ya asili ya kawaida ni makarimu sana. Hatafuti hiyo nature ni nini. Tunataka katika taaluma mtu anavyozama katika fani amuone Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa ni lazima tuone kwamba wasomeshaji, kwa maana ya wazazi, ni lazima wawe wanasisitiza watoto wanaokusudia kuwasomesha, wanaowasomesha wawaelekeze malengo na makusudio ni kumtambua Allah. Wakenda darasani wakakutana na walimu, nao pia wakute mazingira hayo ya kumtambulisha mtoto juu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia masomo anayoyasoma. Lakini pia maandalizi, nyenzo zote za kitaaluma ziandaliwe katika misingi hiyo. Ndugu zangu katika imani, hakuna kitu kibaya katika kuharibu jamii kama mfumo wa elimu. Hakuna kitu kibaya. Nitakupa mfano. Wakati Tanzania inakusudia kupambana na Idi Amin rahimahullah, Mwenyezi Mungu amrehemu, palilazimishwa kama ni kutunga vitabu, vikatungwa. Kipo kitabu kimoja kinaitwa Zawadi ya Ushindi. Mifumo ya nyimbo mashuleni ikawekwa. Sijui kwa wakati huu, nafikiri ni nyimbo ambazo zinaweza kuwa zimepotea, lakini kwa nyakati ambazo tumesoma sisi tumekuwa tumezikuta. Idi Amin akifa mimi siwezi kulia, nitamtupa Kagera awe chakula cha mamba. Hiyo ni sio, huo ni mfumo inawekwa pale. Ukisoma kitabu cha Zawadi ya Ushindi, mahimizo yote ni mapigano kati ya askari wa hapa na askari wa Idi Amin Dada rahimahullah, Mwenyezi Mungu amrehemu. Katika mazingira kama hayo, watu, mwalimu akiingia darasani akipiga sema Idi Amin, watu wanaanza kuimba, mkikimbia mchaka mchaka na mpaka iwakolee kichwani. Alafu mkiingia darasani mnakutana na vitabu vya fasihi Vinaonesha namna ambavyo pana hitajio la kwenda kufanya mapambano. Halikuwa ni jambo la ghafla, ni jambo la kimaandalizi, ikaingizwa katika mfumo wa taaluma. Kazi ilipoisha, kile kitabu kikafutwa, hakina kazi, manake kazi yake imekwisha. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hakuna kitu kibaya kama kupenyeza fikra zinazokusudiwa kwenye mifumo ya taaluma, ambapo ndo tukasema tulianza na mada ya watu kuisoma Qur'ani wakaielewa, ili kila upogo, kila upotofu unaokatiza mbele yako uwe na uwezo wa kuuona. Ukiwa hauijui Qur'ani, haujui mafundisho ya Uislamu, na wewe utabeba kama yalivyo, utakwenda kuyabwaga, utakwenda kuwaimbisha watu nyimbo za kuharibu dini, utakwenda kufundisha nadharia ambazo mwisho wake inazalisha watu ambao ni wacha vitu na wala sio wacha Mungu. Kwa mfano, ukienda katika hicho kitabu cha Zawadi ya Ushindi, wakati nazungumza dhidi ya Idi Amin, yuko mtu anatajwa amekwenda amepigana, amechakaa, ameahidiwa na mwanamke kwamba ukienda ukapigana ukarudi, mimi nitakuwa ndio zawadi yako. Na akaenda akapigana akarudi amechakaa, sura imeharibika, lakini anarudi kwake anamwambia usijali. Anasema anajitazama kwenye kioo mpaka anajiogopa, lakini alivyorudi kwa mpenzi wake anamwambia usijali, mimi ndio zawadi yako ya ushindi, ukitaka nitafune, ukitaka nimeze. Hapa maana yake ni kwamba ingalikuwa mwelekeo huu unaelekezwa kwenye kujitolea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kama kweli kuna jambo kama hilo lingekuwepo, mtu angeonekana kama anataraji kupata malipo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hapa anatengenezwa mtu kuwa ni mcha vitu, anapigana kwa ajili ya kupata mwanamke. Sasa jambo kama hili ukiingia ukalifundisha zimazima, lazima itatoa fisadi, wala haiwezi kutuletea makhalifa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo katika imani, tunapozungumza elimu ni lazima itoe wacha Mungu, lazima pawe na ushirikiano kati ya wazazi, walimu, wanaosomeshwa na wengine. Ni lazima kila mmoja aonyeshe mchango wake katika kufanya anayesoma na kutoka atoke hali ya kuwa ni mcha Mungu. Na tuseme masomo haya itakuwa ni aibu. Kwa mfano, mtu anasoma biology, anasoma chemistry, anasoma hesabu, anasoma fizikia, anasoma lugha, lakini hamuoni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema Ar-Rahman allama al-Quran khalaqa al-insan allamahu al-bayan. Mwanadamu anasoma lugha kuanzia form 1 mpaka chuo kikuu, lakini hamuoni Mwenyezi Mungu katika lugha. Haoni kwamba Mwenyezi Mungu ndiye aliyefundisha kunena. Badala yake watafundishwa nadharia kwamba watu walikutana wakakubaliana juu ya nini, lugha gani watumie, jambo ambalo kihistoria wala huwezi kulikuta, na inaingia kwenye akili ya mtu na mwanzilishi wake haonekani kuwa ni Allah. Hapa ni lazima watu watasoma sana, mtajaza wasomi, na kadiri watu wanavyokwenda juu kitaaluma ndivyo wanavyokuwa wapinzani juu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwa watu waliosoma kwa ajili ya manufaa ya jamii, na atuwezeshe kusoma na kusomesha kwa ajili ya kuwatoa makhalifa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kwa sababu jamii yetu ni jamii ya mjumuiko ya jumla, sehemu hizi tunazipitia kwa haraka. Tunapopata fursa ya kukutana na watu ambao ni wakada husika, wale tunaweza tukazama kwenye kueleza kwa kina zaidi, lakini katika ngazi yetu tutosheke katika kuzifahamu tu zile sifa ambazo msomi na msomeshaji wakiwa nazo wanaweza kupata elimu ambayo ikaleta tija katika jamii. Kwa hiyo sifa namba 6 tunasema elimu ni lazima ilenge kuwatoa wacha Mungu. Vitabu vya kiada, mihutasari yote, maandalizi ya mwalimu Yote ni lazima yamkusudie, na hapa tunakusudia elimu zote, elimu ya mwongozo, elimu ya mazingira, vyote ni lazima vilenge kumtoa mtu ambaye anamhofu Allah zaidi kuliko kuwa ni mcha vitu. Masala mengine ya kimaslahi anatakiwa ayaone kuwa ni matokeo, lakini sio malengo na madhumuni ya kutafuta elimu. Juzi nilikuwa naongea na walimu, tulikuwa na semina thakafa, nikamwambia katika hali ya kawaida watu wanaongeza, mtu anapata certificate anataka kuongeza diploma, baada ya diploma anataka kuongeza degree, baada ya degree anataka kuongeza nini. Ukifuatilia kwa asilimia kubwa huwa inakusudia ikiongeza kitu kidogo na kule daraja linapanda, daraja linapopanda maslahi nayo yanapanda. Kwa hiyo utakuta watu wanaongeza maarifa, lakini kwenye jamii watu wala hawanufaiki na mambo hayo. Na mtu anaongeza taaluma, kadiri anavyoongeza taaluma ndivyo anavyokuwa mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa lazima patakuwa pana tatizo katika mfumo wa elimu. Namba 7, mfumo wa elimu sahihi hauna budi kuruhusu uchambuzi na utafiti wa elimu na fani mbalimbali katika ulimwengu mzima. Kuruhusu utafiti, na kulingana na wasaa wetu hauturuhusu kuendelea, tutosheke kwa hapo tulipoishia. Tutakapokuja kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala tutamaliza nukta hizi mbili, sehemu ya utafiti pamoja na dhana ya kuruhusu ikhtilaf, kuruhusu tofauti miongoni mwa wasomi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid.